Nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo ni za kuwa makini sana na walimu wa mitandaoni. Lakini pia kabla ya mambo yote, naomba niseme jambo hili. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Lakini pia nitatoa lazi, pia naomba mnisamehe sana kwa sababu naamini video hii itakuwa ndefu kidogo kwa sababu ya hiki ambacho nitaenda kukizungumzia. Ni kirefu, kina dakika, lakini kupitia video hii utajifunza vitu vingi sana, kwa sababu ulimwengu tulionao sasa hivi watu hawataki kuhubiri Injili, ila wanahubiri ili mradi tu waweze kupokea kitu fulani cha kulifanya tumbo lao liwe limeshiba. Sasa hii ni hatari sana kwa Ukristo tulionao katika nyakati hizi tulizonazo. Nyakati tulizonazo ni nyakati za kusema injili ya kweli. Nyakati tulizonazo sio nyakati za kupapasa macho. Nyakati tulizonazo lazima tuambie watu habari iliyo njema. Sasa tukiwa tunawapitisha watu tu yani tutawaingiza watu mahali pabaya sana. Lakini pia naomba nizungumze na vijana wote tunaohubiri injili mtandaoni. Mungu ametupa nafasi, ametupa neema nzuri kabisa, tunahubiri injili. Lakini nawaombeni kitu kimoja. Unaposoma Biblia mstari mmoja, hakikisha huo mstari umeufuatilia na mtake Roho Mtakatifu akuongoze kupitia huo mstari. Tena ikiwezekana, kama unasoma kitabu tuseme Mambo ya Walawi, sijui sura ya 4 mstari wa 10, hakikisha unasoma sura nzima. Kama ni sijui Hesabu 4, isome 4, sura nzima ya 4 isome. Ikiwezekana anza hata 3, isome na hiyo 4, isome na 5, utapata maana halisi. Lakini tukiwa tunadokoa kimstari kimoja tunawaletea watu, tunadokoa, tunawaletea watu, tunadokoa, hapana, tunawapoteza watu wengi. Lazima ufuatilie kitu. Sasa watu leo, vijana wengi mmepewa neema, lakini kumbukeni, mnapoposti au tunapoposti mafundisho yoyote mtandaoni, tukumbuke tunawafundisha watu wazima, na wao wametuamini tu kwa sababu Mungu amewafanya watu waamini sisi. Sasa tusije tukawafanya wao kana kwamba hawajielewi wala hawana akili. Wana akili nzuri kabisa, lakini tusiwafanye kana kwamba wao hawajielewi. Hapana. Na usichokijua ni kwamba leo unaniona hapa tunaangaza pasipoangazika, nimeweka kamera hapo mbele, ninakufundisha, lakini elewa ninachokizungumza hapa, kuna mwingine anauelewa zaidi yangu mimi, ananisikiliza. Sasa unapomletea kimstari kimoja, ona huyu kama vile anatupiga. Ni kweli, ukiangalia kweli unampiga kimstari kimoja, alafu namfundisha mtu ambaye anajua kuichambua vizuri Biblia, anayesoma Biblia, unampa kimstari kimoja, alafu hicho kimstari chenyewe unamdanganya. Na kweli unamdanganya kwa sababu hujaisoma sura nzima ukapata kulikuwa kuna habari gani hapa kwenye hiyo sura, kwenye hicho kimstari, habari yake ilikuwa ni nini mpaka kinazungumza hicho. Kwa unakuwa unamdanganya, na hiyo ni hatari sana. Vijana, Mungu tu ametupa neema, sio kwamba tuna uwezo sana wa kuhubiri, hapana. Sio kwamba tuna uwezo sana wa kufundisha, hapana. Ni neema tu. Hao ambao wana nafasi nzuri, wana kibali, wanauelewa zaidi. Mungu hajawapa neema za kuweka kamera kama nilivyoweka mimi au kama ulivyoweka wewe. Kwa kila mtu amepewa neema yake, anauelewa, ana uwezo wa kuhubiri, anauelewa, anaichambua vizuri Biblia kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Lakini mimi naisoma Biblia ili nije nikuhubirie wewe tupate wote manufaa. Sasa ambaye mimi nakuhubiria unanizidi, alafu nataka nikufundishe uongo, utanielewa? Kwa hiyo tujitahidi sana vijana. Leo katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa napitapita tu nikakutana na ujumbe ambao kwa kweli umeniumiza sana, na niseme tu kwamba huu Ujumbe ni ujumbe wa kihuni, lakini pia ni fundisho la kipepo, ni fundisho la kijinga. Anaitwa Pastor Kapola kama sijakosea, toka Pastor Kapola, na kwa sababu jina lake lenyewe Kapola, naona watu sasa anawapola sana sasa hivi. Sio kwamba anawapola labda kuwaibia, ila anawapola kwa kuwafundisha vitu vya uongo. Nimeona anazungumzia habari ya fimbo ya Musa na madai yake akidai ya kwamba ile fimbo haikuwa fimbo ya Musa bali ilikuwa fimbo ya Haruni. Sasa anasema ya kwamba sisi ambao tunaamini kwamba ile ilikuwa ni fimbo ya Musa tunaamini uongo, lakini tukisoma Biblia tunapata kuona ile ilikuwa Mungu anakutana na Musa anamuuliza una nini? Musa anasema nina fimbo. Na tukisoma vizuri maandiko tunapata kuona kwamba wakati Musa na Haruni wanakutana, Musa hakuwa na fimbo, Musa hakuwa na kitu chochote. Lakini tuelewe Haruni alikuja kwenye maisha ya Musa kama msaidizi. Sole, kama msaidizi. Kwa maana yake kuna wakati Haruni alikuwa anafanya vitu kwa kutumia vitu vya Musa. Alikuwa anafanya ishara kwa kutumia vitu vya Musa. Yaani vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, yaani kama leo sijui tuseme hii kalamu nikanyosha ikafanya kitu fulani, lakini tukumbuke hii kalamu sio ya kwangu, ni ya mtu, lakini imetumika kunivusha mahali fulani. Lakini wakati mwingine mwenye hii kalamu ananiambia, bwana, hiyo kalamu ifanyie kitu fulani, inafanya kupitia maelezo ya mwenye kalamu, lakini mimi nimeibeba tu, na akinipa maelezo nafanya. Sasa amesoma mistari miwili, alafu akaja akawafundisha watu, oh, ile fimbo ambayo iligeuka ikawa nyoka haikuwa fimbo ya Musa, ilikuwa ni fimbo ya Haruni. My brother, hilo ni fundisho la kipepo, tena fundisho la kijinga kweli, fundisho la kipagani. Ni uzembe wa kutokusoma maandiko, ni uzembe wa kutokufuatilia maandiko kiundani zaidi, alafu ndio wafundishe watu. Alafu na mijitu iko hapo inaitikia ndio, ndio, na Biblia wanazo. Shida hawajui kusoma Biblia. Fundisha watu wajue kusoma Biblia. Fundisha watu kwanza waisome Biblia, acha kudanganya. Kapola, kwenye hili kaka yangu utanisamehe, nipo kurekebisha ili wale ambao wametoka hapo wanaamini kwamba ile fimbo haikuwa ya Musa ilikuwa ya Haruni, ni uongo, na mimi nitawasahihisha. Sasa kabla sijaenda kusoma maandiko, sikiliza video hii hapa.
Wengi tunasema fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka ikameza fimbo za Farao. Wangapi mnaamini hivyo?
Yes.
Kwamba fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka. Wangapi mnaamini? Kwa taarifa yenu wote mnaamini uongo. Haikuwa fimbo ya Musa, ilikuwa ni fimbo ya Haruni. Sir, take us there.
Yes. Kutoka sura ya 7 mstari wa 8. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa.
So when God was doing that to Moses, he wasn't telling Moses, go and do that. No, he was telling Moses, I'm going to make you God. You will also tell somebody else to throw the stick. Umekalili fimbo ya Musa ikageuka kwa nyoka. Fimbo ya Musa, fimbo ya Musa, nyoka, nyoka. Let's read it. Mind you, is God saying, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni muujiza, ndipo utakapomwambia Haruni. Sio ndipo utakapofanya wewe. Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe ili iwe Sikiliza, huwezi kuwa na confidence.
nyoka, nyoka.
Kazi ipo. Kipengele cha kwanza anasema ya kwamba sisi ambao tunaamini kwamba ilikuwa ni fimbo ya Musa tunaamini tulidanganywa.
Tunaamini uongo. Sasa kama ile fimbo iliyogeuka ikawa nyoka haikuwa fimbo ya Musa, je, Mungu alipoonyesha ishara kwa Musa, fimbo ikageuka ikawa fimbo ikawa nyoka, maana yake ni kwamba Mungu au Musa alimnyang'anya Haruni ile fimbo ikarudi kwa Musa, alafu ikageuka ikawa nyoka. Yaani kuna mafundisho ya kijinga kijinga, ukiyasikiliza mafundisho haya ya wakina Kapola hawa wanawapora sana watu akili. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kweli watu kama hawa wanawaangamiza watu kwa sababu hata watu wenyewe hawajui kusoma Biblia, hawajui kufuatilia Biblia. Haya, tuangalie muujiza wa kwanza wa fimbo unapatikana kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akatupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Ishara ya kwanza hiyo. Na nimekwambia leo, naomba nivumilie, twende taratibu, tutasoma maandiko, tutajifunza wote kwa pamoja. Ishara ya kwanza hiyo, tunapata kuona kwamba Mungu anamwambia hapa sasa. Musa anakuwa anamwambia Mungu, Bwana, wataniaminije? Ndo Mungu anaanza kuonyesha ishara machoni pa Musa. Musa anaona ishara ya kwanza kupitia mikono ya nani? Ya Musa. Fimbo inageuka inakuwa nini? Inakuwa nyoka. Sasa tuendelee, twende tu taratibu, tutaelewana tu wote vizuri. Kuwa tu mpole, kuwa na subira, tutaelewana vizuri. Kutoka 4:10. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo atakaye mtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Ndio tunakuja sasa kupata habari ya Mlawi aitwaye Haruni. Ndio Bwana anamwambia hayuko ndugu yako aitwaye Haruni Mlawi? Sasa huyu Haruni anakuja kwenye maisha ya Musa kama msaidizi. Sikiliza, Bwana anamwambia sasa Musa kwamba najua ya kwamba yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utaziona zile ishara. Zile ishara ambazo zilionekana kule, fimbo kugeuka kuwa nyoka, sasa zinaenda kuanza kutokea sasa. Tukumbuke my brother hapa ametuambia kwamba huyu my brother huyu anaye tembea tembea huyu, tukumbuke ametuambia kwamba Ile fimbo ambayo iligeuka kuwa nyoka haikuwa ya Musa, ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Haruni. Lakini hapa tunapata kuona Bwana anamuuliza Musa, una nini? Musa anamwambia nina fimbo. Ile fimbo inageuka kuwa nyoka mpaka Musa anakimbia. Lakini my brother hapa anatudanganya. Kwa kweli kazi tunayo sana, na wahubiri mjitahidi tu kuwafundisha watu ule ukweli, ili pia watu wapate kuelewa. Mkiwadanganya itakuwa ni changamoto sana, itakuwa ni changamoto sana. Twende maandiko mengine, naomba twende tu taratibu, tutaelewa, lakini pia tutajifunza vizuri kabisa. Kutoka hiyo 4:27, Bwana akamwambia Haruni, nenda jangwani uonane na Musa. Naye akaenda akamkuta katika mlima wa Mungu akambusu. Musa akamwambia Haruni hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende. Akamwambia hayo maneno yote ya Bwana ambayo alimtuma aende nayo na ishara hizo zote alizomwagiza. Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Tukumbuke zile ishara akazifanya mbele ya, aliyefanya ishara ni nani? Twende kwa pointi. Aliyefanya ishara ni nani? Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu. Kwa hiyo aliyefanya hapa ishara ni Haruni, kwa sababu Haruni alikuwa anapokea kutoka kwa Musa. Kwa hiyo aliyefanya hii ishara hapa ni Bwana. Na ishara ya kwanza ambayo ilitendeka sasa mbele ya watu, mbele ya wazee hawa, ishara ya kwanza ni hiyo ya fimbo. Kwa hiyo aliyefanya hapa ni Haruni. Sorry, nilikuwa nimekosea. Aliyefanya hapa ni Haruni kupitia maelezo ya Musa. Ishara ya kwanza tunaenda kuiona kwenye kitabu cha Kutoka hapo hapo aliposoma yeye. Sasa hapo soma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, ndio tunaona ile fimbo inageuka kuwa nyoka. Lakini tukumbuke ni fimbo ile ile ambayo ilikuwa inatumika kwa watu wote. Musa alikuwa anaitumia, Haruni alikuwa anaitumia. Haruni alikuwa anaitumiaje? Kwamba Haruni kazi yake yeye alikuwa kama mbeba mizigo ya Musa. Kwa kuna wakati mfano, na nataka nitolee mfano mzuri ili tupate kuelewana vizuri. Mfano, mimi niwe na kijana wangu leo, tunaenda mahali labda tunaenda kuhubiri Injili. Na bwana we, shika Biblia. Anashika Biblia, tunatembea. Tukikutana na mtu barabarani anahitaji Injili. Tukikutana na mtu barabarani anahitaji Injili, mimi nitamwambia huyu anaitaka Injili. Sasa tumsaidie kwenye mstari gani? Mimi nitamwambia bwana, fungua kitabu fulani. Atafungua. Huyu kijana wangu atafungua. Maana yake atamfundisha kupitia Biblia ya kwangu, ila yeye kabeba. Atamfundisha yule mtu na ataelewa. Kwa wakati mwingine naichukua hiyo Biblia mimi mwenyewe naitumia, wakati mwingine nampa yeye anaitumia. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Musa na Haruni. Kazi ya Haruni ilikuwa ni kusikiliza oda kutoka kwa Musa. Maana yake leo Musa akimwambia Haruni akiambiwa fanya hiki, alikuwa anafanya, lakini kile kitu kilikuwa kinafanyika kupitia vifaa vya Musa. Fimbo ilikuwa ni moja, ile ilikuwa inatumiwa na watu hawa. Nitakupa maandiko, niko hapa, nitakupa maandiko. Huyu ametudanganya, mimi nitakupa maandiko yaliyo sahihi kabisa.
Nitakupa maandiko tujue kwamba ile fimbo kumbe ilikuwa ni moja, ila ilikuwa inatumiwa na watu hawa. Kumbuka kwamba hata kwenye uongozi walipokuwa wanataka uongozi, fimbo hii ilitumika kama ishara ya kumsimamisha kuhani awe kiongozi ambaye ndo Haruni. Hii fimbo ilitumika. Sasa huyu ndugu yetu yeye, sijui ametoa wapi injili ya kuja kuambia watu. Kwa kweli Mungu atusaidie tu, maana hizi injili bwana, kipengele kizito sana, kizito sana. Hauwezi ukawadanganya watu kiasi hiki kana kwamba yani wao hawaelewi. Sio kwa ubaya, lakini hapana, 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 hapana. Ni chukizo kubwa sana tena mno. Haya, 19 20. Bwana anasemaje? 19 hadi 20. Hapo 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 Bwana akasema, Bwana akamwambia, Bwana akamwambia nenda kwa Bwana akamwambia Musa huko Midiani. Midiani ya hapana, nitakuwa nimekosea, sio hapa, sore kidogo, sore kidogo. Naona nimekosea hapa, sije nikamka. Mbona katuchanganya huyu, mbona katuchanganya huyu, akatuchanganya huyu. Kweli nimeshakosea hapa, mstari ambao nimeuandika hapa naona samahani, kwa nimekosea sura, lakini kwenye hiki kitabu kwa nimekosea, sore, kwenye hiki kitabu Kutoka 7 na ule mstari wake wa 19 tupate kuona sasa hapa Bwana anasema nini? Bwana anasema, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao. Hapa sasa maji yanageuka kuwa damu yanageuka kuwa damu, lakini maelezo haya anapewa Musa, na hizi ishara Musa aliambiwa zitatokea wasiposadiki, wasipoamini zitatokea na utazifanya. Lakini hapa Mungu anamwambia, mwambie Haruni anyooshe fimbo kwenye vijito, kwenye visima, sijui kwenye nini, maji yakabadilika. Na kurudisha nyuma kidogo, sorry, na kurudisha nyuma kidogo, Kutoka 4 hapa mstari wa 9. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili, wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi. Hapa ni Mungu anampa maelezo nani? Musa. Hawajakutana hata na Haruni, anampa tu maelezo Musa. Haruni hapa hayupo, hawajakutana. Kwa hiyo aliyekuwa anapewa maelezo yote ni Musa, lakini kwenye sasa kufanya hizo ishara alikuwa anafanya nani? Haruni. Hapa naambiwa Haruni, nyosha fimbo kwenye vijito, maji yakabadilika yakawa damu. Lakini kule aliyekuwa anapewa maelezo ni Musa, ila anayefanya huku ni Haruni. Kwa hiyo Haruni alikuwa anafanya kupitia vitu vya Musa, kwa maelezo ya Musa, na vifaa vilivyokuwa vinatumika vilikuwa vya Musa, ila Haruni kwa sababu alikuja kumsaidia Musa kunena na baadhi ya kazi aliletwa ili aweze kumsaidia. Kwa hiyo sasa tukizungumza hapa kwenye hiki kitabu, ndo sasa hapo Haruni anageuza maji yakawa nini? Damu. Alafu bwana mkubwa anatuambia haikuwa fimbo ya Musa, ila ilikuwa fimbo ya Haruni. Tukumbuke kwenye vyura ilitumika ile ile fimbo. Tukumbuke kwenye chawa ilitumika ile ile fimbo. Tukumbuke kwenye bahari Kutoka 14:16 ilitumika ile ile fimbo.
Sasa inakuwaje wewe unatoka kule umevimbiwa sijui na viporo, unakuja kutuambia kwamba haikuwa fimbo ya Musa? Tusikubali kudanganywa ujinga kama huu, tusikubali, tusikubali tukadanganywa ujinga, upotoshaji wa maandiko kama huu. Sasa nataka nikupe halisi. Nataka tu nimsaidie kaka yangu Kapola hapa, naona kidogo Biblia imemchenga kwenye swala la fimbo hii. Sasa nataka nimpe kwamba hii fimbo ilikuwa ni moja, lakini ilikuwa inatumiwa na watu hawa wawili. Nitaenda tu kwa haraka haraka. Kisha Bwana, Hesabu 17 kwanza mstari wa kwanza utasoma sura nzima. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee fimbo, upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Hapa tunazungumzia makabila 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake, na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha nitakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikiayo juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu katika nyumba. Utasoma yote hapo utaielewa. Kisha Musa, mstari wa 7, kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele ya Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake. Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyuma ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Nasoma tu taratibu ili tupate kuelewana. Fimbo ile ile ambayo ilikuwa inafanya ishara kule za kupasua miamba, sijui za kufanyeje, sijui za chawa, sijui nyosha, hii hapa sasa inamsimamisha rasmi Haruni kuwa kuhani walipokuwa wanagombania, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamteua Haruni kuwa kuhani tu. Kwa sasa ili ikamilike, lazima ishara itokee, fimbo mojawapo itachipukiza. Na kweli fimbo ile ile ilichipukiza, machipukizi yakatoka na maua yake yakatoka. Ile fimbo ya ishara ambayo ilikuwa inatumika hapa ilitumika kumsimamisha rasmi Haruni kuwa kuhani, kuwa kuhani. Lakini ile fimbo ilikuwa inatumika mazingira tofauti. Mstari wa 10. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hao wana wa maasi, ili uyakomeshe manung'uniko yao kwa yao walioninung'unikia, ili wasife. Basi Musa akafanya vivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kwa ile fimbo ikawa imerudishwa. Sasa twende tukapate hiyo fimbo sasa. Hiyo fimbo ilikuwaje? Hapa ndipo kuna majibu sahihi ya hiyo fimbo, na hapa ndo tunaenda sasa kufunga. Alafu kama hiyo fimbo ambayo tunaizungumzia hapa haikuwa ya Musa, mimi namuomba tusishindane kwa maneno. Ni mkubwa, anazidi, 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 lakini kwenye habari ya Biblia aje tuna mistari tujibishane vizuri, aje tuna mistari.
Hesabu 20 mstari wa 7. Bwana akanena na Musa, Bwana akanena na Musa, Bwana akasema na Musa akanena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe watawatokezea maji katika mwamba, na hivyo watakunywa, watawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo, naomba tuelewe hapa. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Mbele za Bwana. Tukumbuke kwenye Hesabu 17 ile fimbo ilirudishwa mbele za Bwana, lakini hapa Musa anapewa maelezo na Mungu akaichukue mbele za Bwana. Kaka anatudanganya huyu. 17 kwenye kumsimamisha Haruni kuwa kuhani, fimbo ilirudishwa mbele za Bwana, lakini hapa sasa inatakiwa hiyo fimbo ikafanye kazi, ilete maji watu wanywe, wanyama wanywe maji. Fimbo hiyo inaenda kutolewa mbele za Bwana. Mungu akatupiga huyu. Haya bwana, 20 10 10 10. Musa na Haruni wakawakusanya mbele Musa na Haruni wakawakusanya mbele ya mwamba, wakawaambia sikieni sasa, wakawaambia sikieni sasa. Jamani, ni usiku saa 8 sasa hivi tunazungumza hivi. Kwa hiyo kwa neema ya Bwana tutafanikiwa. Kikubwa tupate kuelewa. Anza 10. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, wakawaambia sikieni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Haya, mimi mistari iko mingi sana, nilikuwa nimeiandika hapa mingi sana, lakini kulingana na muda, acha niache hapa. Watu ambao mpo karibu na Kapola, watu ambao mnaweza mkaipata hii kilipu mpelekee Kapola, mimi nipo tayari kumjibu kwa chochote atakachokuja nacho, ila tujue kwa mujibu wa Biblia. Kwa maneno mimi siwezi kushindana naye, lakini kwa mujibu wa Biblia na kula naye sahani moja. Hiyo ni shida semaga mimi, yaani kwa mujibu wa Biblia awe mkuu gani, na kula naye sahani moja. Kama nadiriki kupotosha maandiko, na kula naye sahani moja, lakini kwa kutunga maneno kichwani, mimi hapo siwezi, ila kama atatumia Biblia basi nipo tayari, tutakaa tutaambizana ukweli na Biblia tutaisoma. Hapa kawadanganya kwenye hili Kapola, umewadanganya. Ile fimbo ya Musa, tena hii fimbo Musa alitoka nayo Midiani, alitoka nayo Midiani hii fimbo, sababu alikuwa mchungaji yule, alikuwa anachunga. Kwa hiyo hii fimbo hata Mungu anamuuliza una nini? Musa alisema nina fimbo. Kwa ilikuwa ni fimbo ya Musa, ila naomba nikusaidie, ilikuwa fimbo ya Musa, ile ilikuwa inatumiwa na watu wawili kwa mazingira tofauti tofauti. Kuna wakati Mungu alikuwa anamwambia Musa aitumie, kuna wakati Mungu alikuwa anamwambia Musa amwambie Haruni aitumie hiyo hiyo fimbo, kwa sababu muda mwingi ile fimbo ilikuwa imeshikwa na Haruni. Kwa hiyo mimi nakuomba tu jaribu kuangalia vizuri maandiko. Watu wengi wanaokufuatilia sasa, usifanye watu wako wakaingia pabaya. Hebu chambue vizuri Biblia na maandiko.
Langu jina tunaangaza pasipo angazika. Kwenye mambo kama haya ndo tunaangaza, yaani kwenye vikorokoro vya kuwafanya watu waamini ujinga, upotoshaji wa maandiko tunaangaza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana sana. Endelea sana kusoma Biblia, na wewe mwana wa Mungu jitahidi sana kufuatilia Biblia, usitake tu kupokea, some Biblia. Amina.